Wale waheshimiwa wa mlengo wa Azimio walipokamatwa, tuliweza kuelezea wale askari waliokuwa wanawakamata na kuwachunguza kwamba haya ni masuala ya kisiasa na hakuna chochote ambacho wamefanya kinyume na sheria, sababu waliweza kutaka kuwashtaki kupitia kile kipengele cha kusema unlawful assembly, ambao ni kushiriki maandamano yasiyokubalika kinyume na sheria ambayo ilipitishwa mwaka 1950, Public Order Act. Niliweza kuambia kwamba kuna katiba kipengele cha 37 ambacho kinasema kwamba uhuru wa kufanya maandamano kama haujabeba silaha, kama haujafanya fujo, unakubaliwa na katiba. Lakini walikataa, kisha wakawaleta wakawashtaki katika mahakama hii. Tuliweza kuomba wapewe dhamana. Serikali iliweza kukashifu sana na kusema kwamba wasipewe dhamana, na iwapo watapewa dhamana kuwekwe ilani kubwa sana kwa kamba passport zao ziweze kuwekwa pale na mambo kadhaa. Sisi tunajua hakuna ushahidi, na tuliweza kusema kwamba tuko tayari hii kesi kuanza leo ama siku ile ambayo itakuwa mapema ya siku ile. Basi ilikuwa leo tuje mahakamani watupe stakabadhi zile witness statements ambazo wako nazo ili tuweze kutayarisha kesi. Lakini tulipofika hapa na tulikuwa tumeelezea kwamba haina haja waheshimiwa kuja hapa sababu mawakili wao tutakuwa kotini, tuchukue ile ushahidi wako nao ili tuchukue tarehe ya kusikiza. Yale tumesema hayawi hayawi, basi tumeambiwa kwamba serikali imeamua ule maofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani, na ndiposa wameomba. Tumeweza kueleza mahakama ya kwamba tulieleza mara ya kwanza kwamba hii ilikuwa ni mambo ya siasa na mambo ya kisiasa hayahitajiki kuletwa mahakamani. Kuna vijana walioshikwa na kuchukuliwa kule mahakama ya Kiambu wakapewa dhamana ya shilingi 1,000. Kuna sheria, lakini mahakama ile nafikiri iliweza kuingia ulingo wa siasa na ikaachilia wale vijana kwa shilingi 16,000. Sasa jana viongozi wa kisiasa akiwemo kiongozi wa kisiasa wa mlengo wa Kenya Kwanza ambaye pia ni rais wa taifa na kiongozi wa kisiasa upande wa Azimio wamezungumza na wamekubaliana mambo ya amani iwekwe. Sababu tuliambia mahakama kufungia hawa viongozi wa Azimio, kufungia vijana walikuwa wanagoma ni kuweka cheche, kuweka kuni, kuweka petroli kwenye moto uliowaka. Na njia moja ya kuzuia moto wa maandamano kuondoka ni kuachilia vijana na kuachilia viongozi wa Azimio. Basi leo viongozi wa Azimio wameachiliwa. Vita vya demokrasia, maandamano sio jambo la kesi za jinai. Kuleta viongozi wa Azimio kwenye mahakama ambayo ni mahakama ya kesi za terrorism. Kwa hivyo mahakama imekubaliana na sisi, imeachilia wale na bond zile zilizowekwa wenyewe warudishiwe, na nashukuru mahakama kwa kusimama wima, isipokuwa ile mahakama moja ya Makadara ambapo tuna shida nayo na tunaahidi kwamba tutafuatilia mpaka kwenye JSC kujua ni kwa nini ile koti moja iliweza kwenda kinyume na mahakama zozote. Viongozi ambao tunawakilisha wamesema watashiriki kwenye mazungumzo na tunatarajia taifa la Kenya kwenda mbele kwa njia ya mazungumzo, ambapo sababu umesikia kwa kizungu alivyosema ni sababu tatu: For the sake of justice, hivi kwamba sababu hakukuwa haki hawakushtakiwa, sasa haki wameachiliwa. For the sake of peace, ili kuleta uwiano na amani katika taifa la Kenya, lazima viongozi hawa wangeachiliwa ndio amani iweze kuendelewa. Na mwisho, ili kuleta peace katika taifa la Kenya, basi mahakama, yule kiongozi wa upinzani, kiongozi wa mashtaka ameweka ombi kwamba ile kesi ziachiliwe. Sisi kama mawakili wa washtakiwa tunafurahi na tuna imani kwamba tutazidi kushughulikia yeyote. Kwa hivyo ni lazima tuanze kuangalia ni vipi tunaweza kutumia njia iliyo si ya kimabavu, njia iliyo njia ya heshima kuwashtaki wale viongozi.